Nilianza kuzungumzia habari za agano. Nilizungumza habari za agano na nikazungumza vitu vingi sana. Nikasema agano katika Agano la Kale, katika Agano la Kale ni kama contract iliyokuwepo kati ya Mungu na wanadamu, au kwa maneno mengine tunasema ni covenant, a special covenant iliyokuwepo. Na tunaona Yesu katika Agano Jipya tunapokuwa kwenye meza ya Bwana anazungumzia damu ya agano, the blood of the new covenant, blood of the new covenant. Damu zile za zamani zilikuwa zinafunika tu dhambi, lakini damu hazikuweza kusafisha nafsi. Lakini damu yake Yesu Kristo ambayo ni damu ya Agano Jipya ilikuwa na uwezo wa kusafisha na kuchukua dhambi zetu zote na kututakasa na kutufanya kama vile hatukuwahi kuwa na dhambi milele. Tunaanza ukurasa mpya kwa sababu tunakufa pamoja naye katika kubatizwa, alafu tunanyanyuka pamoja naye katika upya wa maisha, ili tusitumikie dhambi tena, bali tumtumikie Mungu. Tusiishie tena roho ya mauti, bali sasa tumuishie Mungu aliye hai. Tunatembea si katika sheria ya mauti iletayo shida, lakini tunatembea katika sheria ya Agano Jipya au sheria ya uzima wa Yesu Kristo. Vitu hivi ukifahamu, utajua namna ya kutembea, utajua kwamba you are different, you are ni tofauti kabisa na ulivyokuwa. Sema amen. Hallelujah. Lakini pamoja na vyote hivi, we are different. Sio ordinary. You are not an ordinary woman and ordinary man. Wewe sio wa kawaida, sio binti wa kawaida. Ndio maana hatujilinganishi na dunia, wala na wa dunia, wala na mambo yao. Haleluya. Hatujilinganishi nao. Wa dunia wakiamua kutembea na nesa namna hii, sio kwamba na sisi tunatembea tutanesa kama wao, kwa sababu standard zao ni tofauti na standard zetu. Sema amen. Viwango vyao na viwango vyetu ni tofauti. Wewe ulikufa pamoja na Kristo, utu wa kale ukazikwa pamoja naye. When you received, ulipopokea na kuwa baptized katika maji mengi, wewe ulikufa pamoja na Kristo, ukaufia ule utu wa zamani, haupo tena kwako, ukaachana nao. Kwa hiyo inapokuja mitindo ya kidunia hujichanganye, kwa sababu wewe si wa dunia hii tena. Unaishi katika dunia, lakini wewe ni separate kutoka katika dunia. Sema amen. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema tunauishia utu upya, tukafufuka pamoja naye na tunaishi katika agano lake jipya. Tunaishi katika utu upya unaofanyika upya siku kwa siku hata tutakapofika kiwango cha kulingana na Yesu Kristo mwenyewe. Wakorintho anasema kwamba tunatakaswa, tunasafishwa mpaka tutakapokuwa na sura ile ile ya Kristo, kama vile mtu anavyojiangalia kwenye kioo, mpaka unakipangusa kioo mpaka uone sura yako kabisa, ni kweli mimi kabisa, hiyo sio mwingine. Alafu unajua watu wengi hawapendi wanavyoonekana, wanapenda wasivyoonekana. Yaani hata ukipigwa picha, kama mtu anakupiga picha, ile picha inafanana na wewe kabisa, kwa sio kwamba ndio unaitaka, unataka ile ambayo imependeza. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tunabadilisha sura taratibu mpaka tufanane na nane? Na Kristo. Mungu anapotuangalia anamuona Kristo ndani yetu, na sisi tunapomwangalia Kristo tunajiona ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tunamwangalia Kristo, tunajiangalia wenyewe, tunaona reflection of Jesus Christ ndani yetu, na sisi tunapomtazama tunajiona sisi. Haleluya. Sasa vitu vingine ambavyo vinasema kwa sababu tunaishi katika Kristo na kwa sababu tunatembea ndani yake na kwa sababu tunaongozwa na Roho wake.
Na hatuongozwi na sauti za shetani. Ni vitu gani ambavyo wakati mwingine vinatusababishia tunashindwa kuelewa na tunashindwa kuona hayo ambayo tunayapata sisi kama covenant people? Wakati mwingine ni kitu tunachoita evil associations, mahusiano yasiyofaa ndio yanatufanya tunarudi nyuma. Wakati mwingine unaonekana kama na wewe unafanana na dunia, lakini sivyo. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akaniuliza, Ryoba, samahani kuuliza kitu, ni mchungaji. Nikamwambia ndio. Wewe kuna siku unapata shida? Nikamwangalia nikasema una maana gani? Anasema kwa sababu toka nimekufahamu miaka mingi iliyopita, kila siku nakuona uko vile vile, sikuona hangaika, sikuona na juta, sikuona na huzuni. Yaani kila wakati inakuwa kama wewe ni siku ya sherehe. Na mimi nikamshangaa, lakini pia na mimi nikajishangaa. Haleluya. Kwa sababu maisha yale tuliachana nayo siku ile niliposema Bwana nakupokea leo kwa Bwana Mwokozi wetu. I was serious na neno lile. Haleluya. Na nikakusudia kutembea kama alivyotembea na kuishi kama alivyoishi, ili kumpendeza Mungu katika mapenzi yake. Kwa hiyo kila nilipatalo najua lina mwisho na haliwezi kunyang'anya furaha yangu na amani yangu. Kila ninalolipata I know it will end. Kwa sababu vitu vyema vingi nilivyokuwa navyo nikadhani kwamba hivi ndio vyema kuliko vyote, vilisha kwisha, vikaja tena vingine. Kwa hiyo nikajua dunia ndivyo ilivyo. Leo inakuletea hiki, kesho inakuletea hiki, kesho kutwa inakuletea hiki. Sasa ukibabaika unapotea. Haleluya! Ndio maana tunatembea kama katika mwendo wake yeye Yesu, na sio katika mienendo ya dunia na mienendo yetu. Yaani dunia haidictate, hatuchezi kwa ngoma za kidunia. Ngoma ya kidunia ikipigwa tunaona ni strange. Ngoma ya Yesu ikipigwa, oh, tunajimwaga, tunacheza. Sasa sina maana hii ngoma hizi za Kimakonde na za Kichaga na za Kikuria hizi. Hizo za kawaida tutaona nao. Lakini we don't dance the tune of sin of the devil. Yaani shetani anapopiga ngoma yake ya dhambi hatuchezi, kwa sababu tunalo agano lake yeye ambaye alilifanya, ambaye yeye hatendi dhambi. Shetani anapiga ngoma ya hasira, siwezi kucheza kwa sababu najua hapa anataka kuniingiza mahali pagumu. Akipiga ngoma yake ya wivu, siwezi kucheza kwa sababu najua hapa ananiingiza kwenye eneo ambalo silo. Akipiga ngoma yake ya uongo, siwezi kucheza kwa sababu najua waongo wote hawataingia katika uzima wa milele. Akipiga ngoma za mwili hii za zinaa siwezi kucheza kwa sababu najua wazinzi wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Kwa hiyo hatuchezi kwa ngoma zake kwa sababu tunazielewa. Hivyo nasema hatukosi kuzijua fitna na fikra za shetani na tricks zake. Anapotuletea tricks zake jajakia tunazijua kwa sababu tuko ndani ya damu, tuko ndani ya agano la Kristo ambalo katika hilo tunaona kama yeye aonavyo na tunakuwa na macho ya kiroho. Unajua kwa nini wakati mwingine tunashindwa mpaka tuna Mungu tunaomba ile macho ya kiroho? Ni kwa sababu hatujui kwamba tunapoingia katika agano na tunapozaliwa upya na tunapoishia upya wa maisha ni pamoja na kuona, ni pamoja na kusikia. Sema amen. Lakini kwa sababu hatujui, unadhani utasikia vingine siku moja, alafu utaona siku moja. Mpe jirani yako mkono, mwambie, kwani una macho mpaka leo hii? Amen. Una masikio. Ina maana when the devil comes speaking, shetani anapokuja akinena, ninaweza nikapambanua kwamba hiyo ni ya shetani na hii ni ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ananielekeza kwenye neno lake mahali ambapo panahusika na sauti hiyo inayosema. Kwa hiyo ninajua huo ni uongo wa shetani.
Ni kama mtu mmoja alikuwa anasema, binti anaambia kwamba watu wanaambia kwamba au unaambia mahali Mungu umechelewa kuolewa, kwa hiyo mimi nataka kufungua kuolewa mapema. Ulijua tarehe zangu za kuolewa ni lini? Amen. Bwana asifiwe sana. Anakuambia umechelewa. Wewe unataka nikufungue kuolewa kesho. Alijua tarehe zako za kuolewa zilikuwa lini, umechelewa. Au kuoa, anajua tarehe yao kuoa ilikuwa lini. Mpaka mlikuwa naye, mlipanga pamoja au alipanga na Mungu pamoja kwamba yeye alitakiwa leo tarehe 5 Septemba mwaka jana, lakini akachelewa mpaka leo. Anajua. Ni maneno tu ya kibinadamu. Lakini mimi najua kwa wakati mwafaka wa Mungu marriage itakuja. Na hata kama nimechelewa, naonekana kuchelewa, miaka yangu inakwenda, yuko aliyechelewa, miaka yake inakwenda, na yeye tutakutana siku moja. Sema amen. Hallelujah. I believe that. Kwa sababu nimekutana watu wengi katika huduma. Mwingine anakuambia na miaka 42 mpaka 40 na ngapi sijui. Nina miaka karibu 47 mchungaji, sijawahi kupata mchumba. Alafu naambia hujachelewa dada. Kwa sababu wiki ijayo hiyo mchumba wako anakuja. Hallelujah. Ananiambia wiki ijayo nimendio. Wiki ijayo mchungaji, na miaka 47. Nikamwambia wiki ijayo dada, mbona unielewi? Amen. Anasema mchungaji naye da haeleweki. Wiki ijayo anaona hodi. Hallelujah. Mmoja anambia, yeah, I am 40, I'm 48 now, pastor. Nikamwambia, yeah, that's the right time. Huo ndio wakati wako sasa wa kuolewa na huna shida, kwa sababu kuanzia wiki ijayo utapata simu nyingi sana, isipokuwa itabidi uzichuje upate. Mungu atakupa ile ambayo ni ya kwako. Utakayoni napigwa kila siku kila siku. Ndio hiyo hiyo. Amekwenda kulala, ameshangaa usiku amelala, simu inaingia, halo, ni dada fulani, samahani dada, mimi naitwa fulani, tulionana mahali fulani, tunaona hivi na hivi, lakini my heart, I'm really interested. Do you think we can come together and have husband and wife? Tuonane tuongee. Akaambia hamna shida, lini tuonane? Jamaa anasema hata kesho na tuonane mahali fulani. Akaambia sawa, no sweat. Mambo yakakaa. Akasema wow, simeanza sasa hizi. Kesho yake, yani within kio siku mpaka jioni 5 zimeshaingia. Akanipigia simu, sasa pastor, hizi 5 utakuwa na wanaume wangapi? Nikamwambia katika hao yuko mmoja tu ambao ni wako, ila acha tuwachuje. Tukapiga prayer mara katika jina la Yesu Kristo, wengine wote ambao sio wasipige tena, isipokuwa yule aliyekusudia apige leo na aendelee kupiga. Kweli jamaa akaendelea kupiga, mwisho akaonana wakaarrange, na saizi ni baba na mama. Kwa hiyo mtu asitafsiri, lazima tutembee katika level nyingine. Mwambie jirani yako tunatembea katika mawimbi mengine. Hata katika simu zenyewe kuna G2, alafu tena ikaja G3, sijui G3, sijui G ngapi. Sasa iko G ngapi? Iko 4 light. Hapo sasa hivi huko sisi third world ndio tuko 4, lakini wenzetu kule wa Mamerikana wapi wanakomesha kupita ile G5. Faster. Mwambie jirani yako, hao wanatembea katika G za dunia hii, lakini sisi mawimbi yetu ni zaidi ya hapo. We are walking at a different level. Sema amen. Why? Kwa sababu yule tuliyofanya agano naye ana mtembeo wa tofauti na mtembeo wa dunia, na sisi tunatembea katika mtembeo wake, kwa sababu ile agano ni agano la damu. Yeye amekuwa ni mshirika wangu na mimi nimekuwa ni mshirika wake. Yeye amefuata, anakuja katika utamaduni wangu, lakini mimi pia nimechukua utamaduni wake, na kwa sababu utamaduni wake ni superior kuliko wa kwangu, tunatembea katika utamaduni wake. Unanipata unipate? Unanipata unipate? Sasa imekuwaje siku zote wewe kulalamika tu, Mungu nimechelewa hata kutajiri, kwa nini nimechelewa?
Hivi Mungu, mimi lini nitaendesha hata angalau basi Corolla? Mungu, hivi kweli unasikia maombi yangu? Mimi nani nimekwambia sikii maombi yako? Maombi yako hata mawazo yako ni sauti mbele za Mungu. Mawazo tu. Mawazo tu, kiwazo namna hii Mungu anasikia. Tena amesema na kabla mjaomba nimekwisha kusikia. Na mkiwa katika kunena nimefanya nini? Najibu. Hivyo ndio ninavyoamini. Sema amen. Hivyo ndivyo ninavyo amini. Haleluya.